إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، ليس هناك من شك في إجماع الأطباء والحكماء في كل زمان ومكان على أن الوقاية خير من العلاج، وقد جاء الإسلام بالحث على أهمية الأخذ بأسباب الوقاية الممكنة من كل شر متوقع أو ضر محتمل. ومن أسباب وقاية الأمراض عدم الإسراف في الأكل والشرب. قال تعالى: وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إن الله لا يحب المسرفين. وقد أمر الإسلام بالنظافة بجميع أنواعها، وهي من أكبر أسباب الوقاية من الأمراض، والعكس بالعكس. قال تعالى: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. فاتقوا الله عباد الله، وتمسكوا بأوامر الإسلام تسلموا من الأسقام. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Leo insha Allahu wa taala, mada ya khutba yetu ya leo itakuwa ni neno maalumu, neno maarufu linenao kukinga ni bora kuliko kutibu. Waarabu nena alwiqayatu khairun min alilaj, na wazungu kwambia prevention is better than cure, ni kuepuka zile sababu za mtu kupata maradhi ni bora zaidi kuliko maradhi ya kupate kisa uende mbio kuitibu. Mada hii nimeiteua kwa mnasaba wa siku ya yana. Yana pengine wengi katika sisi hatukutanabai, ilikuwa ni siku maalum ya ulimwengu mzima, magharibi, mashariki, kote, ya siku ya kuhamasishwa watu yula maradhi ya sukari, diabetes. Maradhi ya sukari ni maradhi ambayo WHO, shirika la afya duniani, yameyatambua kama maradhi ambayo ya sababu kubwa ya zifo, miongoni mwa sababu kubwa ya zifo mojawapo ni maradhi ya sukari. Na sukari kama tuiwao, kuna aina nyingi, takriban aina tano. Kuna hii sukari ambiwa type 1 na type 2, pia kuna sukari ya mjamzito, na zote zina athari na madhara kwa mwenye kuyapata. Na aghlabi watu wengi hupata sukari kwa kurithi, ni maradhi ya kupokezana. Kuna maradhi ya kupasana ama kuambukizana, kuna na maradhi ya kupokezana. Yani mzazi wako, mzee wako ni baba ni mama alikuwa nayo, basi na wewe kuna uwezekano mkubwa wa kupata ile maradhi. Lakini si sharuti mtu akiwa babake au mamake alikuwa na sukari na yeye ataipata sukari, si lazima. Lao atatukua hatua za tahadhari, aweza kuishi umri wake wote unazo tembe tembe za kusukari na isimpate sukari. Lakini atatukua hiyo hatua za tahadhari, na wewe hujui kama unayo wala huna. Ni muhimu watu kujua hali zao, ni muhimu sana, ni dharura watu wajue hali zao za kiafya kwa jumla. Moja wao ni kujua hali zao na maradhi ya sukari. Maradhi ya sukari ni maradhi hatari sana, yaathiri viungo muhimu kwa binadamu. Moja wapo ni mato athirika, figo athirika, moyo huathirika, ini huathirika, Bali hata akili ya mtu huathirika. Watu hufanya wazimu kwa sababu ya sukari, wazimu kabisa la pingu kwa sababu ya maradhi ya sukari. Yaani ilikuwa ni siku maalum ulimwenguni mzima, watu kuhamasishwa na kupewa maarifa kuhusu maradhi ya sukari. Hapa walikuwa walipigwa kambi Mkunguni toka asubuhi mpaka jioni kupimwa watu bila senti hata moja, kwenda mtu angalie ayu hali yake, unayo hana sukari, uko kwenye mpaka ama namna gani. Kwa jumla watu waliokwenda ni 120 toka asubuhi mpaka magharibi, watu 120 wale wapitao pale siku hawapungui watu 1000 wapitao kwenda huku kurudi huku. Waliokwenda pale mtu kaona kupoteza wakati kwenda kupimwa kujua hali yake ni watu 120. Katika watu 120 walipatikana watu 7 ni mwanzo kujua wao kwamba wana sukari. Yani mtu huzunguka utembea na maradhi ya sukari, yeye huyo na afya yake hana habari kama yeye una sukari. Bila shaka hao ni wale waliokwenda. Kuna na wangapi wengine ambao hawakwenda ulimwenguni kwa jumla? Hii mwaka jana, mwaka 2021, idadi ya watu waliokuwa wana sukari aina tofauti tofauti za sukari ilisikilia milioni 537 milioni, milioni 537 milioni. Yaani hii ya kisiwa, katika kila watu 10 kuna mtu mmoja una sukari, kila watu 10 kuna mtu mmoja una sukari. Hapa katika kaunti yetu kwa jumla watu wenye sukari wajulikanao kwenye vituo za afya ni 2024. Kuna wangapi ambao hawajulikani na vituo za afya hawendi? Kuna habari mpaka mtu aanguke ape kuzitangaza mikono, ukiangalia huyu ni sukari iko juu ama iko chini. Kuna sukari aina moja, sukari kushuka, na kuna aina ya pili sukari kupanda. Ya kushuka mara nyingi washika vijana kina miaka 35 na kuteremkia chini. Ya kupanda mara nyingi washika watu wazima. Ya kushuka sababu zake hapa hatufundisha mambo ya sukari utaketi mpaka magharibi, ni kwa sababu mwili ile pancreas ambayo kazi yake ni kuzalisha sukari haizalishi sukari ya kutosha ambayo mwili wahitaji. Mwili wahitaji vitu kadha wa kadha, miongoni mwa hizo ni sukari. Na tukizungumza sukari, sio sukari ya unyua, ingawa ile ankula sukari ni aina ya sukari ambayo hata usile sukari yoyote mwili wako hutengeza sukari. Mungu ameuumba namna hiyo kwa sababu tumeumbwa kuhitajia kile kitu kwa kiwango maalum. Sasa ikipungua, ikiwa ya kushuka hamkuliwa type 1, ikiwa ni ya kupanda, yani mwili pancreas yako huzalisha sukari, lakini wewe huitumii ile sukari, huna haraka na kisukari utaitumia wakati ukitaharaki, lakini uko tu kama maji kikombeni, kutoka nyumbani pikipiki mpaka hapo, tukutuku mpaka kule, hutaki kutaharaki, huwa ukiimaliza reza reza bila kufahamu, waimaliza afya yako reza reza, yani udoho udoho au kidogo kidogo, kwa wale ambao maneno mengine huwapita. Kwa hiyo kuna dharura sana ya watu kupima na kujua hali zao, ni dharura kubwa, ni wajibu. Mwenyezi Mungu alituambia wakhudhu hidrakum, kuwani katika hali ya tahadhari, ni katika jambo lolote, si katika mapanga tu na mabomu, hata katika lolote ambalo ni jambo waona hili linahatarisha, lina madhara kwangu, lazima mtu awe na hadhari nalo, kuangalia kuliepuka. Na huwezi kuepuka maradhi ukiwa huyui kwamba wewe uko kwenye hali gani ya maradhi yako. Waweza kuwa uko katika hali huyapata sukari, lakini upo katika mpaka wenyewe, unaona uko kwenye mpaka, wataka tu hatua moja mbili upomokee upande wa sukari. Ambao na sukari takatufahamu ni maradhi hayana tiba, hayana dawa ya kuondoa. Huu ziko dawa za kukusaidia uweze kuishi nayo miaka utakazokujaliwa kuishi, lakini ikisha kukushika ni kionda ndugu, utakufa nayo tu, huna namna. Lakini waweza ukaishi umri wako, usisumbuke, usihangaike, usiungulike kwa sukari, ukiwa utaiua mapema, usaidiwe kuelezwa namna gani ya kuishi na maradhi haya.
Watu hupanic, yani hubabaika anapoambiwa mara ya kwanza wewe una sukari. Mimi namkumbuka rafiki yangu mmoja miaka 20 zilizopita alipata sukari. Basi siku ile ya kwanza, ile wiki ya kwanza alikuwa hana raha yeye, kama ambao Israeli imemletea salamu, haya siku yako ni hii, nimekungoja. Yani babaiko ile, lakini akisha kuelezwa na kufahamu namna gani ataepuka nini, kitu gani asile, afanye jambo gani, basi ameishi nayo miaka. Na ukimuona hata huwezi kudhania kwamba huyu ni mwe wa sukari, aishi maisha yake raha, mustarehe, mutmaini kabisa. Lakini ule kutoelewa na kutofahamu zile namna ya kuishi na yale maradhi ndio kitu ambacho hutuumiza, na wengi sisi hupuuza mambo ya miko. Kipoa miko na daktari, basi takula nini? Kuna bwana mmoja anambia alikwenda na mtu kumpeka kwa daktari, una sukari. Daktari kawamwambia kitu kadhaa usile, unga mweupe usitumie, sima usitumie, mtee kadhaa usitumie. Alimshopoka, ndo tuwe chudhi, kila kitu tumie usitumie, ndio namna tu. Yani wewe ambiwa kwa kukupenda ule mtu kwamba fanya kadhaa kadhaa, waweza kuishi na maradhi na yasikuumize zaidi ya hali ulio. Lakini sisi mara nyingi hudharau, kama hiyo ni dalili wazi kwamba watu hudharau. Yana watu wamepimwa bila teni moya, lakini hakuna waliokwenda, ni wale labda ushiko kwa nguvu wapita ndo ndo, basi haya angalia basi watu saba wamepatikana, lau kwamba hawakupima hapo yana angalia pengine simino kadiri kwa wameanguka ndiani, hawajulikani imeanguka kwa nini. Wengine kwamba ndaa huyu hana ndaa, maskini ushibie zaidi ya kushiba, lakini ni sukari imemwangusha na namna. Kwa hiyo kuna umuhimu sana tujaribu kufanya bidii, na katika jumla ya vitu ambazo mtu azitie akilini sana ni kupunguza uzito wa mwili wake. Yani kuna kiwango cha uzito ambacho kila mtu astahiki kuwa nacho, hafai kuzidisha. Ukihisi kwamba mwili wako kama huyu, ikaulize kwa kituo chochote cha afya, watakupima urefu wako, wakuambie wewe wastahiki kuwa na kilo kadhaa. Sasa ukipunguza utasalimika, lakini kila mwili ukiwa mwingi, the long the belt the short the life. Kila ukanda ukiona umeshuka, kitambi kimekuwa kikubwa, huwa siku zako ziko karibu zaidi. Hiyo ni alama fupi sana, the long the belt the short the life. Kwa hiyo moja katika mambo ambayo yanatusaidia, hata kama una sukari usisononeke kwa sukari, ni kupunguza uzito. Ukiwa umeona umeambiwa mwili wako hunu hustahiki mwili hunu, fanya bidii kwa namna yote upunguze. Kingine ni kuwa na haraka, mtu kuwa na haraka, kutaharaka. Hata kama si lazima kutaharaka unwe mijuma wala kwenye boxing, kutaharaka, kutembea tu kwa maguu, lakini si kutembea ya kwamba mtu kwambia ni kutoa huranga, wewe kutoa hurangi, wewe kutoa henda tu mahala pako kwa shughuli za kawaida, umoya moya, ile haihesabiwi. Sio mwendo haraka itakani wao. Haraka itakani wao ni mwendo wa kwenda mpaka ukaona jasho kutoka, yani mwendo wa zahma, na ndio sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwendo wake waambiwa na waliomuona kwamba akienda kaanama yatasabab min tili, yani kama uteremka mlima. Ila imagine mtu ushuka mlima, ushuka hii mwa yao, ushuka zishindo zishindo na kwa matiti. Ndio mwendo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda namna hiyo. Ni afya, kutaharaki ni kitu cha pili muhimu sana cha dakika. Kadhalika katika kula, za kula usile chochote, uliza wataalamu wa mambo ya afya, mimi ikiwa nina sukari nile kitu gani, niepuke kipi, kwa kadiri gani, na namna hiyo yao. Lakini kwambia tia tu ndani. Namkumbuka bwana mmoja amekufa sasa, maskini Mungu amrahamu, alikuwa una sukari. Basi alikipiga zile kadbare mbili tatu, kisha utoa kikebe cha dawa umize. Zile dawa hazikuwekwa ati ule sukari kisha umize dawa, zimewekwa ni kukusaidia kupunguza athari tu za yale maradhi, si kwa kuwa ati ukume sukari ikoma upige kidonge cha dawa itakusaidia. Kuna mwingine alipata sukari kawa yeye hula subili, akili yake imemwambia sukari ntamu, dawa yake subili, subili ni utungu, basi ndio itakuwa dawa yake. Akili yake imemwambia mpaka sukari imemsua meno yote, hana eno hata moya.
Kuona yani hata sielewi. Kadhalika kutumia mafuta, kupunguza mafuta. Na mtu anambia mimi sili mafuta, huli mafuta, lakini wewe una maziwa ya ng'ombe ama huna maziwa ya ng'ombe. Ng'ombe hakamwi samli, lakini samli kutoka wapi? Samli kutoka kwenye maziwa ya ng'ombe. Kwa hiyo wewe kwa moya kwa moya maziwa ya ng'ombe huwa ukitia mafuta, tena mafuta ya hayawani ambayo ni mafuta yenye madhara zaidi kuliko mafuta ya miti. Mafuta ya simsi, mafuta ya nazi ni sahali sana kuliko mafuta tokana na hayawani kama samli. Na mtu ananifakhiri, mimi kwangu bana hula samli safi tu. Kuna habari kwamba samli safi ni mafuta ya hayawani na mahali pake tokapo ni maziwa. Wewe utakuwa kuweka oda ya maziwa, majagi ya maziwa ngatenge, una habari kwamba wewe kukumia mafuta bila kufahamu, mafuta ya hayawani tena. Kwa hiyo na sukari yenyewe na kuvuta sigara ni kitu kimoja ambacho kwamba chatia kwenye athari mbovu sana mtu mwenye sukari, ama haimsaidii mtu kuepuka sukari akiwa katika mpaka. Kwa ufupi, almuhim afia, kama Mtume alivyotuambia, ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, as-sihhatu wal faragh. Kuna neema mbili Mwenyezi Mungu amewapa wanadamu, lakini wengi huhadaika na neema hizo. Ya kwanza asiha, afia. Afia uhadaika nayo mtu asitumie afya yake kwa mambo mema, kwa mambo ya maslaha, na asiitunge akaona atabakia kuwa na afia siku zote. Afia ni neema, yatakikana kutungwa. Kama sio utunga mapesa yako ulionayo, na afya yako yatakikana uitunge kwa kila namna. Ile iliyojaliwa litakuwa imejaliwa, lakini wewe lazima ufanye bidii na hima na shime kutaka kuepuka yale ambayo yaepukika. Yako maradhi, mfanya mtu ataweza kupata kensa mathalan, utapata, si maradhi ambayo kwamba waweza kuyaepuka, utapata ikiwa yapokuwa na kensa nayo ina sababu za binadamu imfanyao mtu uwezekano kupata kensa uwe mkubwa kwake kuliko mwingine. Bilikhtisar ni kwamba maradhi ya sukari ni maradhi hatari na ni maradhi ya kupokezana aghlabi, ingawa na wengine huipata bila ya kuipokea kutoka kwa wazee wao. Na kila wazazi wako wakiwa wana sukari wote wawili, wewe utaipata mara mbili. Kijana ambaye amezaliwa babake una sukari, mamake hana, huwa haiyambo, au mama unayo baba hana, huwa haiyambo. Lakini kaswadifu babako unayo mamako unayo, basi wewe utaipata kwa baba na kwa mama kote, utakopata 50 kwa huyu, 50 kwa huyu, 100 utaipata wewe, utakuwa nao zaidi kuliko. Sababu hii katika baadhi ya nchi za Ulaya watu wenye maradhi kama haya ya kurithisha au ya kupokezana hushauriwa kwa unasaha, musizae. Hawalazimishwi kutozaa, lakini huambiwa ni bora musizae, sababu kila wakizaa yale maradhi huendelea kama kutia mbeu ya mti na utatepuza mwingine. Wewe ukiepoka una vijana watano, watano watakuwa na sukari namna hiyo. Na ndio sababu kakuta katika Ulaya maradhi ya sukari si sana kama saluwadi kama huko kwetu, kwa sababu kwao hujaribu kwa zile itikadi zao kwamba mtu akiwa una maradhi ambayo sababu zake ni za kurithisha asizae, kwa sababu asimrithishe yule mwanawe ile hali ambayo yeye unayo. Kwa hiyo hii ndiyo mada ya hutuba yetu ya leo, lakini nina ujumbe wa kuhimiza. Nataka tena mtitanabai sana. Kuna hii shughuli.